Ni mambo gani mnafuata ambayo mulifundishwa na Yesu? Mambo ya kila siku, tabia na mienendo.
Mimi kitu ya kwanza chenye mimi naelewa ya kwamba Yesu, jambo la kwanza Yesu alitufunza kwamba tu ukuwe mtu mwenye uko na hekima.
Kwanza ni
Ya pili na uishi maisha ile ya kujisitiri, vitu kama hizo, yaani ya heshima katika ulimwengu.
Ukisema kujistiri ina maana gani?
Kujistiri ni kumaanisha kwamba mimi kama tuseme kama mimi ni mwanaume, si ndio? Nisijiingize, lazima niheshimu uume wangu nikitumai ya kwamba mimi ni kichwa yangu ina apply kwa Kristo Yesu Kristo, na Yesu Kristo kichwa yake kina apply kwa Mungu, si ndio?
Wapi Yesu alifundisha maneno hayo?
Si
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana kwenye kipindi chenu kipendacho cha Dawa Mitaani, na mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, na niko na mwenzangu anajulikana kama Khalifa Juma, na tuko hapa Nairobi katika uwanja maarufu wa Jacaranda, sehemu ambayo mara kwa mara huwa tunakusanyika ama tunakutana ili kusemezana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukumbushana sisi kwa sisi na kuwafikishia wenzetu ambao sio wa mrengo wetu au sio wa dini yetu. Kwa hivyo tuko hapa inshallah, tukiwategea tegea japo hata dakika 30 ili tuweze kusemezana inshallah. Karibuni tu, msiogope. Haya, karibu sana mwalimu, salimia watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni tena katika vipindi vyetu hapa uwanjani Jacaranda, na lengo na madhumuni ni kuweza kufikisha nuru ya Uislamu kwa wale ambao hawajawahi kupata ufahamu kuhusu dini ya Kiislamu na kuweza kujiunga na dini ya Uislamu. Na mwisho tulipokuwa hapa tulikuwa tunaelekea sherehe za Madaraka, na katika hizo sherehe pia zinatuhusu sisi Waislamu. Maana yake kuna tangazo tu lilotolewa na rais katika uwanja huo kule Wajir ya kwamba madarasa zetu sasa zitakuwa chini ya mtaala wa elimu ya Kenya, na imechukuliwa tofauti au kuna maoni mbalimbali na fikra mbalimbali ambazo zimechukuliwa na wananchi tofauti wakiwemo Waislamu na wasiokuwemo Waislamu. Sasa tumejua tukiwa hapa uwanjani pia tutakuwa tunapokea labda maswali kutokana na tangazo la rais, na ni tangazo ambalo Waislamu sisi tusilichukulie kuwa jambo jepesi. Ni jambo ambalo tumelitamani sana kwa muda mrefu, na isiwe tu kwamba ni kutangazwa pale kisha inaisha, lazima hatua zifanyike. Mwisho kabisa, tunapoendelea hivyo hivyo, pia kumetokea sintofahamu pia katika baadhi ya wanafunzi wetu mashuleni, watoto shule kuchomeka moto, na hatujui je, shule zetu za Kiislamu kufikia sasa ziko katika hali gani? Kwa hivyo karibuni tuandamane sote sako kwa bako hadi tamati ya kipindi, na kama bado huja subscribe hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kupata vipindi vyetu vile wakati tu tunapokuwa tunaviweka pale unakuwa wa kwanza kuvitazama. Kwa hivyo usiondoke, karibu tuandamane sote sako kwa bako hadi tamati ya kipindi inshallah. Kwa hivyo jina langu naitwa Khalifa Juma Athman na mimi ni Muislamu. Na wewe dadangu?
Mi naitwa Brenda. Mi ni Mkristo.
Brenda. Vizuri sana. Mwenyezi Mungu ndiye ametuumba sisi sote, na huyo Mwenyezi Mungu tunayemwabudu bila shaka ni Mwenyezi Mungu mmoja, ila utapata katika baadhi yetu sifa huwa zinabadilika badilika. Kuna na vile Waislamu tunamjua si Mwenyezi Mungu sifa zake ni kadha wa kadha, na katika Wakristo pia wanajua sifa za Mwenyezi Mungu ni kadha wa kadha.
Lakini Mungu aliyetuumba ni Mungu mmoja, si ni kweli?
Yeah.
Na sasa inakuwaje huyu Mwenyezi Mungu aliyetuumba mmoja ikatokea wewe ukawa Mkristo na mimi nikawa Muislamu? Ndio mapenzi ya Mungu hayo?
Mi sijui.
Yaani wewe ulijipataje kuwa Mkristo?
Nilijikuta tu kwa Mkristo, maanake wazazi wangu ni Wakristo.
Wazazi wako ni Wakristo, kwa hivyo ukajikuta ukiwa Mkristo.
Eh.
Na hata pia sisi kuna baadhi yetu wazazi wetu pia ni Wakristo. Sawa, wazazi waliotuzaa ni Wakristo kabisa, lakini tukawa Waislamu
Haji sasa.
kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema tuwe Waislamu kupitia kitabu chake cha Qur'an.
Haya,
Ukifungua Qur'ani sura ya 5 aya ya 3, Mwenyezi Mungu anasema leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimekuchagulieni Uislamu uwe ndo dini yenu.
okay.
Kwa hivyo mimi nimesoma, imenichagulia Uislamu uwe ndo dini yangu.
Aha.
Si ni kweli?
Mi nimeamua kwa Mkristo tu. Na nabaki kwa Mkristo hivyo.
Na Wakristo kitabu chao wanasoma ni kitabu gani?
Si Bible.
Vizuri sana. Kwa mjibu wa Biblia, kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa mwisho wa hicho kitabu kizima, vitabu 66, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Walawi, Kumbukumbu la Taurati, ukienda ukienda umalize, uingie Agano Jipya, uanze Mathayo, uende Yohana, uende Luka, uende Marko, uende Matendo ya Mitume, mpaka mwisho kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana. Swali tu, kuna dini ya Ukristo imetajwa kwenye kitabu hicho?
Hamna.
Hii dini uliipata wapi?
Nimekuambia mi nilizaliwa nikajikuta Mkristo.
O, kutokana na wazazi.
Yeah.
Lakini Mungu hajakwambia.
Hajaniambia mi.
Na Mungu akikupatia dini si utakataa?
Sitakataa, lakini mi nimechagua kwa Mkristo.
We mwenyewe umechagua.
Nimechagua kwa Mkristo.
Vizuri sana. Leo unajua labda hujaipata na fursa ya labda kuchat na Waislamu, kuzungumza na Waislamu. Ndio maana yake tunakuja huku nje ili pia watu wapate kutuuliza maswali. Maana yake imebaki oh, hawa mabwana wanafundisha ugaidi. Na umeona juzi rais wetu Bwana William Ruto amefanya jambo nzuri sana. Ameweza kupitisha kwamba masomo ya Kiislamu sasa yaweze pia kuorodheshwa katika mtaala wa elimu ya Kenya ya CBE, ambapo ni vizuri kabisa. Sasa kama kuna watu walikuwa wanasema Waislamu wanafundisha ugaidi, sasa waone ni kitu gani haswa kinafundishwa. Ndio maana yake masomo hayo yatakuwa yanajumuishwa, na pia sisi tumefurahi sana. Labda una swali lolote la kutuuliza labda sisi Waislamu?
Hamna. Ningekuwa Muislamu ningekuuliza maswali, lakini kwa hivyo mi si Muislamu, sina maswali.
Sasa mbona we si Muislamu?
Juu sitaki, mi ni Mkristo.
We ni Mkristo.
Yeah.
Hata pia mimi ni Mkristo.
Wewe umesema ni Muislamu?
Maana ya Mkristo ni nini?
Hey, Yesu.
Maana ya Mkristo ni kwamba unamfuata nani?
Mi nafuata Mungu. Nyinyi mnafuata Allah, mi nafuata Mungu.
Na sisi tunamfuata Allah, na wewe unamfuata Mungu.
Mungu, yeah.
Wewe nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu ni side za Siaya huko.
Siaya wanaita Mwenyezi Mungu Nyasaye. Ndio Allah huyo.
Ah.
Ndio Allah tu. Hata Yesu jinsi mnavyoamini nyinyi kwamba alilia msalabani, ati namna gani?
Si alitufia dhambi zetu.
Yaani alipokuwa akilia msalabani jinsi mnavyoamini.
Mi sijui aliliaje.
Eloi Eli Eli lama sabachthani. Mola wangu, Mola wangu mbona umeniacha?
Yeah.
Sawa? Kwa hivyo ukisikia Eli ujue huyo ni nani?
Ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na ukisikia Allah bado ni nani? Na ukisikia kwenye Bible inaitwa Yehova au Elohim, huyo ni nani?
Mwenyezi Mungu bado ni Mungu.
Yeah. Kwa Mungu ana majina mengi dadangu. Yeah, kwa hivyo Allah Ni jina la Mwenyezi Mungu. Unasikia? Allah ni jina la Mwenyezi Mungu. Lakini kuna kitu umenitamkia. Yesu kafa kwa sababu ya
Kwa sababu ya dhambi zetu sisi.
kidogo tu, nikimaliza hapo utanifundisha kidogo. Mimi sina habari ya swala hilo, inshallah kidogo tu tukimaliza inshallah utatufundisha hapo. Karibu Sheikh.
Naam, shukran sana Mwalimu Khalifa, na shukran mtazamaji kwa kuendelea kutegea na kufuatilia. Tuko hapa Jacaranda na naona miongoni mwa wale ambao huwa wanajadiliana nasi ameshafika. Mmoja wao yuko hapa na ni vizuri inshallah tuweze kuelekea huku, maana mwangaza uko huku, nyuso angalau ziwe na nuru, sio? Brother, ungeweza kutufahamisha majina yako na dini yako?
Oh, mimi kwa majina naitwa Vincent Okola. Mimi ni Mkristo. Hiyo ndio dini yangu.
Ukristo.
Yesu Kristo. Mimi namfuata Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Yes.
Asante sana. Anamfuata Yesu Kristo, anaitwa Okola. Ni Mkristo, anafuata Yesu Kristo. Lakini hapo amenichanganya. Wewe ni Mkristo, unamfuata Yesu Kristo, wakati Yesu Kristo si Mkristo. Unamfuata vipi?
Nafuata mafundisho yake whereby haya mafunzo yake yanaitwa Injili. So mafundisho yake ndio tunaiita kama ukifuata mafundisho ya Yesu then tunajiweka kama Wakristo, jina Ukristo. I think inafunika hapo hivyo.
Yaani kumfuata Yesu, mienendo ya Yesu ndio Ukristo.
Yes, yes, ndio Ukristo. Yes.
Unajua sisi Waislamu sio kama tunamkataa Yesu, lakini tuna mtume ambaye tunamuiga, ambaye tunamfuata, ambaye ni wa zama hizi, aitwaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yes. Yes.
Waislamu duniani kote hujitahidi kadri ya uwezo wao kuenenda kama mtume wao au mtume wa watu wote. Unajua tukisema mtume wao ina maana kama hao ndo waliomchagua. Hapana. Yaani Waislamu waliokubali kumfuata mtume huyu hujaribu sana, hujitahidi sana kuishi kama mtume alivyoishi, kutembea kama alivyotembea, kuongea kama alivyoongea, yaani tabia zao zikawa kama za mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa
Sasa subiri kidogo. Ndio maana utakuta sisi Waislamu wengi watasema tunafuata Uarabu, ama kuna tabia nyingi ambazo wanafanya Waarabu ambazo zinafanywa na Waafrika kama kuvaa kanzu, lakini sio kama tunafuata Waarabu. Tunajua mtume wetu alikuwa ni Mwarabu na baadhi ya mavazi yake yalikuwa ni kanzu. Utakuta Waislamu wanasali kama alivyoswali mtume, maana pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, swalu kama raaitumuni uswali, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Haya, Waislamu kama ni wakati wa kula, utakuta Muislamu akila kwa mkono wa kulia na anaanza kwa bismillahi kama alivyokuwa akifanya mtume. Kama ni kulala vile vile, tumefundishwa namna ya kulala, tumefundishwa namna ya kusalimiana. Yaani mfumo kamili wa maisha ambao ni dini tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akija mtu na mafundisho yake ya pembeni pembeni ambayo mtume hakufundisha, huwa tunaita bid'a, uzushi, na ni hairuhusiwi katika dini kuleta mambo ambayo hakufundisha mtume yanayokwenda kinyume na vile alivyofundisha Mtume Muhammad. Sasa mimi nakupa nafasi leo, nafasi ni yako, hata dakika 10 utufundishe jambo moja baada ya lingine ambalo Yesu alifundisha katika maisha ya kila siku, vile tunavyotakiwa kuishi, yale ambayo nyinyi mnafuata. Nimekugusia baadhi ya mambo ambayo Waislamu wamejifunza kwa Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Sasa karibia huku kwa msomaji, ili wewe unatusomea, utufundishe ni nini mumeiga kwa Yesu, ni mafundisho yapi ama ni tabia zipi ambazo za kila siku mmejifunza kwa Yesu? Karibu sana, shika maiki.
Umejua
Ama ngoja nikushikie maiki, maana mkiachiwa maiki utaanza tena kuongea kwa lugha mpya hapa. Ah, sawa.
Umejua Yesu alikuja na ilikuwa ni story because kama nyinyi kuna mambo mingi yenye uanga tunatilia nayo shaka katikati yenyu. Hatusemi ya kwamba dini yenyu ni mbaya, lakini kuna baadhi ya for example, juzi tumekuwa na I think last week kulikuwa na holiday, si ndio? Inaitwa Idi.
Idul Adha. Sasa ngoja kwanza, unajua wewe hujanielewa. Mimi nimekutajia mambo ambayo Waislamu wanafanya ambao wamejifunza kwa nani?
Yesu jambo la kwanza, haya, wacha sasa tuendelee.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Nimekutajia mambo ambayo Waislamu hata kama hamyaamini, sisi tunayafuata. Kwa kuwa tumeyafuata kwa Mtume, tumeyapata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iwe ni mazuri kulingana na maoni yenu au ni mabaya, sisi tumeyachukulia na tutatoa ushahidi. Sasa mpira nimeugeuza kwako. The ball is on your side. Hebu tueleze ni mambo gani mnafuata ambayo mulifundishwa na Yesu, mambo ya kila siku, tabia na mienendo.
Mimi kitu ya kwanza chenye mimi naelewa ya kwamba Yesu, jambo la kwanza Yesu alitufunza kwamba tu ukuwe mtu mwenye uko na hekima na pia uwe mtu wa kupendana, yani upende mwenzako, umpende venye unajipenda wewe mwenyewe. Haijalishi kama ulizaliwa na yeye ama nani, so long as nyinyi wote mko kwa safari njia moja, then mpendane. Hiyo ni ya na hiyo ndio muhimu sana because hiyo ndio alisisitiza sana. Upendo kama hauko, automatically huwezi ni nitakuchukiaje na nipende nimpende yeye na yeye ananipenda. Kwa hivyo itakuwa ni ngumu sana. So hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni uishi maisha ile ya kujisitiri, vitu kama hizo, yaani ya heshima katika ulimwengu.
Ukisema kujistiri na maana gani?
Kujistiri ni kumaanisha kwamba mimi kama tuseme kama mimi ni mwanaume, si ndio? Nisijiingize, lazima niheshimu uume wangu nikitumai ya kwamba mimi ni kichwa yangu ina apply kwa Kristo Yesu Kristo, na Yesu Kristo kichwa yake kina apply kwa Mungu, si ndio?
Wapi Yesu alifundisha maneno hayo?
Si katika Biblia tunaambiwa kwamba kichwa
Biblia siko hapa. Mimi nataka Yesu. Ukisema kuhusu Yesu mimi nakutolea, unanitolea dalili. Nikikwambia kuhusu Islam, subiri. Kwa mfano mimi nimekwambia maneno ambayo nilikuwa nasema tutapata ndani ya Qur'ani. Hasa mimi nimesikia umesema kujistiri, nikangoja wapi Yesu alifundisha namna ya kujistiri ndio tujue kama Yesu ndo alisema mvae hivi na hivi na hivi.
Yesu, umejua Yesu wakati alikuwa duniani hakufunza moja kwa moja because yeye alikuwa amekuja tu kuprepare, na wakati atakapotoka sasa aache wenye wataiendeleza. So hii mafunzo mara mingi ilikuwa inafunzwa kutokana na wale manabii wenye walibaki baada ya yeye kuenda, akawaambia kwamba sasa nendeni katika ulimwengu mfunze. So unapata kama ile lenye naongelea, utapata mtu kama huenda Timotheo ndio alikuwa anaongelea vitu kama hizo, anasema kwamba kama wewe ushakubali ya kwamba wewe inafaa ufuate hii njia, inafaa uishi maisha ya 1 2 3. Unaona?
Kwa hivyo sio Yesu amewafundisha nyinyi.
No, Yesu ametufunza kupitia kwa manabii because alisema kwamba nitawapea msaidizi mwenye atafanya kufanya nini? Umejua bila wale
Maneno ya Yesu yameandikwa ndani ya Biblia. Maneno aliyosema Yesu yameandikwa humu. Kwa hivyo na hawa waliokuja kuwafundisha, hata kama ni pasta wako leo aje kuambia Yesu aliishi hivi, anaye atatakiwa atoe dalili hapa. Huwezi kuja kwa mfano vile nyinyi kila saa mnamshambulia Mtume Muhammad, si huwa mnasoma? Oh, huu mtume wenu sijui alioa sijui nini, wanakusomea.
Wanasoma
Sasa mimi nataka wewe usiniletee maneno ya huko ya watu wengine, nitolee maneno ya Yesu aliyosema kwa kinywa chake, akawafundisha nyinyi jinsi ya kuishi na namna ya tabia njema.
kuna sisema, umejua mara mingi ukisoma Biblia for example New Testament imeandikwa na manabii. So maneno yote yenye ilikuwa inaongelewa katika kama for example kama Paul, ukisoma Paul chapter 1 verse 6.
Kitabu kipi hicho kinaitwa Paulo?
No, Galatians, yes, Galatians. Galatians ni kitabu cha Paul tu, Paul ndiye aliandika. So
Galatians ndio ngapi ngapi?
1:6.
1:6.
1:6 wa Galatia.
Unajua huyu Yesu mnamsingizia mambo mengi sana.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Sasa subiri. Oh, mimi nampenda Yesu, nimemfuata Yesu. Alafu unajua nini?
Haya, hebu soma chapter 6.
Hebu
Chapter 6
1:6, si ndio? Ha?
1:6.
Wagalatia 1:6 nasemaje?
Galatia 1:6 Inasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Hapa nastaajabu.
Malizia.
8.
Fika 8 hapo.
Kama kuna mtu ako na swali, tunakaribisha maswali.
Fika 8.
Naam, inazidi kusema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Sawa. Sasa unapata Paul hiyo upako alikuwa nao alifanya kupata kupitia kwa ubatizo. For example, mimi naweza sema
Umeelewa swali langu wewe Okola? Umeelewa swali langu? Na kupeleka kwa Yesu, napeleka kwa Paulo. Leo nakushika hapa hapa. Leo napiga kwenye mshono. We hebu njoo hapa katikati ya Muislamu na Muislamu. Mkiwa huko pembeni, njoo huku, njoo huku. Leo umepatikana. Leo umepatikana. Hebu ngoja nikuoneshe. Hebu naomba nikushikie hizi.
Naam.
Hebu nifungulie Mathayo 7:24.
Mathayo 7:24
Nakurudisha pale pale. Leo nasema Yesu ni wako uzima milele, unampenda Yesu, unafuata Yesu, ndo maana unafuata mienendo yake, tabia yake, ukaitwa Mkristo. Sasa ndo tunataka kuona Ukristo uliofundisha Yesu leo. Si ndio? Inasemaje?
inasema hivi, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana.
Mimi nimekwambia 7.
7:24. Aha. Inasema hivi, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Yesu anasema kila mtu asikia hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa
na mtu mwenye ako na akili,
na mtu mwenye ako na akili. 26.
Inazidi kusema pale nilikuwa 24,
26.
niruke niende 26. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Mambo ni mawili. Usikie maneno ya Yesu uyafanye, ufanane na mtu mwenye akili, au uyasikie maneno ya Yesu usiyafanye, ufananishwe na mtu
mwenye asio na akili,
ambaye anaitwaje hapo?
mpumbavu.
Pumbavu. Na kurudisha kwenye reli. Nipe matendo ya Yesu ambayo alikuwa akiishi kila siku, ambayo amewafundisha nyinyi mkasema mnamfuata Kristo.
Umejua mimi nikizaliwa nikiwa mtoto nazaliwa na wazazi, si ndio? Na venye nitakuwa ndio nikuwe mtu mzima, kuna mafunzo yenye mzazi atanifunza, niambie mtoto wangu, nataka uishi hii maisha ya aina hii, aina hii, aina hii, aina hii, usipite pale, usiende hapa, usiende hapa, usiende hapa. So Yesu Kristo alikuwa anatufunza kama kijengine, si hata naweza tumia hata even kama leader. Sasa sisi tuko chini yake, anatufunza, anatuambia nyinyi wanangu,
Hebu mpe Biblia nani atoe maandiko.
si lazima kuwe na maandiko, umejua?
Lazima, ni lazima, lazima.
Lazima watu
Si lazima kuwe na maandiko.
Hapa ni lazima. Ndio maana tumekuja na vitabu.
Hapana, unajua sasa tukifuata, no, unajua tukifuata hivyo then tutakuwa tumepotea, because mafunzo ya Yesu ilikuwa ni ile alikuwa anafunza kulingana na venye hata mzazi wake anaweza kukufunza kwako kwa
Kwa hivyo ndio nataka sasa utoe hayo ya Yesu.
alikuwa anafunza, ndio tunataka.
Ndio tunayataka sasa.
Sasa ndio nikakwambia Yesu mwenyewe mafunzo mengi yenye umejua Yesu hakukaa duniani miaka mingi. So
Hiyo hiyo hata kama ni siku 10. Ulijifunza nini kwake ambacho wewe unafuata?
ile mafunzo mingi
Njoo hapa, njoo karibu hapo msaidie. Njoo msaidie. Njoo msaidie. Ni hivi.
Mimi nimesema hivi. Ngoja niku update kidogo, si ndio? Waislamu kuna kitu wanaita sunna. Sunna ni mienendo ama tabia za mtume wao Muhammad ama mtume wetu sote. Nyinyi ndo hamumfuati tu, lakini ndo mtume wa ulimwengu huu wa zama hizi, mtume wa mwisho, nabii wa mwisho duniani anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani rehma na amani ziwe juu yake. Waislamu hujitahidi, na nimesema pale mwanzo, Waislamu hujitahidi kadiri ya uwezo wao, kila mmoja anajitahidi kufuata mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikatoa mfano: kuvaa, kula, kulala, kutembea, kusalimia, kwenda chooni, kama vile kutumia maji, kutawadha.
Kwenda chooni.
Haya yote tumejifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akija mtu kama huyu na mafundisho tofauti, tunasema hiyo ni bid'a ama uzushi. Nikauliza swali kwa huyu aliyesema anampenda Yesu, anamfuata Yesu, na ndio maana kwa kufuata mienendo ya Yesu akaitwa Mkristo. Sasa mimi natafuta Ukristo anaofuata kwa mafundisho ya Yesu, mpaka sasa hivi hajatoa andiko. Sasa wewe umekuja kuokoa jahazi, hebu tuambie jina lako, dini yako.
Mimi ni Zakarayo Kech Lumumba. Mimi ni Mkristo.
Huyu ni Mkristo. Hebu niambie Bwana Zakaria. Umesema Zakarayo ama Zakaria?
Zakaraya.
Yaani Zakaria. Zakaria, ni nini ambacho Yesu alifundisha katika mienendo au tabia kila siku ambayo unatakiwa kuishi na watu? Ni nini umejifunza kwa Yesu? Biblia iko hapa.
Kuomba. Kuomba, kuomba Mungu. Yeah. Kwa Mathayo 6 hapo.
Kuomba Mungu.
Mathayo 6.
Sita ngapi? 6:9 ama sita ngapi? Baba yetu uliye mbinguni, si ndio?
Baba yetu.
Si unaona mambo kama hayo sasa. Haya. Na tunataka hivyo.
Mathayo 6:9 inasema hivi. Mathayo 6:9.
Anza hapa 9.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utakatifu hata milele. Amina.
Asante. Kwa hivyo wewe umejifunza kwa Yesu kuomba.
Yeah, kuomba.
Jambo lingine?
Kusameana. Yeah. Hapo kwa Mathayo 8 1 1 to 11, think so.
Mathayo 8:1 mpaka 11.
Kubwa sana.
Ni kubwa, haina shida. Hebu soma kadhaa tusikie.
Haya. Inasema hivi: naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu alimwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao.
Aha, kwa hivyo Yesu anaambia akatoe sadaka kama alivyoamuru Musa. Lakini siku hizi Wakristo hamtoi sadaka, mnasema sadaka ni Yesu.
Naam.
Eti mbuzi ule wa kuchinja, siku hizi hakuna kuchinja tena, Yesu ndiye mbuzi, ndiye mwanakondoo.
Mbuzi wa kuchinja, no, mbuzi wa kuchinja
Kulingana na Musa unaambiwa ukipona kwanza unaenda unatoa sadaka. Kwani ilikuwa ni sadaka ya noti? Ilikuwa
haikuwa noti, haikuwa wakati huo hakukuwa na hakukuwa zilikuwako, lakini mara mingi sadaka ilikuwanga ni ya wanyama na maybe vitu kama maybe kama umelima useme kwa shambani unaweza toa
pesa zilikuwepo. Nafaka. Ndio, sawa. Naona sasa hivi umeanza kuelewa. Haya, tuendelee brother.
Naam. Sasa unapata hapo mbele unapata kuna yule mwanamke, adulterous woman, unaona? Sasa walimshika wale Wafarisayo wakamleta.
Ili unajua, according to the Mosaic law, if you are caught cheating on your husband, you are stoned death, si ndio? Alafu wakamleta kwa Yesu, Yesu akawauliza, if you are innocent, then be the first one to cast the stone. Then we found that most of them were guilty. Waliacha mawe pale wakaenda. So Yesu akatufunza hapo tusameane, forgiveness. Yeah, so there are so many things and zime originate from, if you read John 3:16, that for God so loved the world. Nasema natumia kizungu sana.
Haina shida.
That he sent his only begotten son.
Tunaelewa. Tunaelewa elewa.
Mi natumia
Ama hata kama hatuelewi Kizungu, Kiingereza tunajaribu kuelewa.
so na mi siwezi sema Kiswahili.
Sawa, wewe endelea, endelea.
So for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever
Njoo nisalimie tu brother.
huyo ni Mkristo.
Huyu atakuwa Mkristo au Muislamu. Unajua huwezi ku rule out.
Ni Mkristo ama Muislamu?
Mi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Unaitwa nani? Jonte.
Wapi, mi ni Sifuna.
Sawa, wewe ni Sifuna. Naona unashikisha.
Niko Gwethe.
Yeah.
Sawa, unaendelea kusikiliza maneno.
Mi nasikiliza maneno kwanza.
Asante. Kaa usikilize.
So tunajua penye hii ilianza kwa upendo ambao Mungu alikuwa na akatoa mwanake wa kipekee akuja atuokolee. Unaona? Na mi pia niko na swali kwenu. Niko na swali.
Kwa hivyo ushamaliza.
No, kuna mingi. Si mi nilikuwa natoa tu point tu kidogo yenye najua kuomba, kusameana,
Ndani nyinyi kwa nyinyi,
kama ulisema kusitiri.
Katika vitendo vya ibada, unajua kuna matendo, nimesema unajua kupendana, huwezi jua huyu kama ananipenda.
kuishi maisha ya hekima,
Hawezi jua.
huwezi jua.
Yeye anaweza kusema kwamba nakupenda au akaonyesha matendo. Sasa maneno nayo niambia nyinyi ni mambo ya imani. Mimi nataka matendo. Kusali, kulala, kula, nini hivyo.
Safi.
Usafi ndio kwa mfano
Na utakumbuka Yesu alikuwa anaosha mguu yake, unaona, napata pale kwa Biblia.
ndio. Ndio.
Na Yesu pia venye nyinyi wanga mnasali, unajua nyinyi mko na ile timetable yenye mmeweka ya kwamba ikiamka saa 10 itafaa ni sali saa fulani saa fulani, si ndio? Sisi Yesu
Sio sisi tumeweka, lakini Mwenyezi Mungu amesema.
oh, ni sawa. Sisi Yesu aliweka kwamba unaweza sali anytime you want.
Alisema wapi kwamba any time unaweza ukasali?
Tunaamini ya kwamba ndio ukitaka unajua kuna ile kusali unaenda church, sawa, congregation whereby nasema kwamba oh, Sunday ndaenda church, tuende tushangilie Mungu, tufanye 1 2 3.
Sasa hiyo imefundishwa na Yesu.
Umejua sasa umejua sisi hao wenye wana congregate ni wote ni wafuasi wa Yesu mwenyewe, congregate because of.
Ndio wanauliza hivi, hivyo kwenda kanisani ni mafundisho ya Yesu?